Kwako nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Akasiri zangu jina ya Baba anipe hadi tena mbinguni. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Oh, msalaba, ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pako. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, unayetupenda, unayetujali, tunajiweka wakfu mikononi mwako, ikiwa ni asubuhi njema mbele zako Bwana, tunajiweka chini ya mkono wako usioshindwa. Tunajikabidhi saa na wakati huu katika meza yako takatifu, ili Bwana ukapate kutulisha yale ambayo Bwana ulioyaweka kwa ajili yetu siku ya leo. Tunafungua mioyo yetu tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwako, na Bwana ukapate kujifunua kwetu ukijidhihirisha kupitia neno lako. Na ikabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana ukapate kututiisha chini ya uweza wako na chini ya neno lako ambalo unalo kwenda kusema nasi Baba, ili tukaweze kupondeka mbele zako na hata kuingia katika utendaji katika yale unayokwenda kusema nasi tangu kipindi cha kwanza na hata kinachofuata. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, twajitisha chini ya uweza wako sasa, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, na ukapate kutufundisha asubuhi ya leo. Neema yako ikawe pamoja nasi katika usikivu wa moyo na masikio ya rohoni, ili Bwana yale utakayokwenda kuyaweka katika vibao vya mioyo yetu yakaandikike kwa kalamu ya chuma na yasifutike milele, bali kila itwapo leo yakakae kama kumbukumbu ndani yetu, yakitukumbusha yale ambayo Bwana umesema nasi, na zaidi ya yote kuyatendea kazi kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba neema yako ikatutoshe na ukatubadilishe kututoa katika hatua ya utukufu mmoja na kutuingiza katika hatua ya utukufu mwingine, ili Bwana tutakapokwenda kuingia katika utukufu mwingine, jina lako likatukuzwa katika maisha yako na maisha yetu sote. Katika siku ya leo Baba, ukatupandishe tena ngazi moja, ukatuelevate ili Bwana ukapate kutuinua tena katika lile kusudi ambalo Bwana umetuitia la wokovu, na maisha yetu yakaonekane mbele zako yakiwa yamebeba kukucha wewe na kutembea mbele zako kwa uadilifu na uaminifu. Ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Haya makofi sio ya Yesu, naomba hiyo microphone. Haya makofi sio ya Yesu. Hayo makofi sio ya Yesu. Hayo makofi sio ya Yesu. Hara maso. Bwana Yesu asifiwe. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Emmanuel, sijui utaniongezea sauti nisitumie nguvu kama ina echo sijui. Ni siku nyingine tena ambaye Bwana ametupa neema ya kuweza kukaa nyumbani mwake ili aweze kusema nasi. Huku umeongeza mpaka mwisho. Haleluya. Sawa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu amenipa neema ya kuweza kusimama katika kipindi cha kwanza, ikiwezekana kuweza kumaliza somo ambalo tulilianza la maombi.
Ili tuweze kuingia katika utendaji baada ya kujifunza. Ni nani hana daftari wala kalamu? Nani hana daftari wala kalamu? Wengine wote tunazo. Nyoosha mkono, msema nani hana daftari wala kalamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mlitoka nyumbani mkiwa mnaenda wapi? Maana tulishajifunza hapa ya kwamba tuwe tunaandika, vichwa vyetu hatuwezi kuweka kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetamani, kwa sababu unapoenda sokoni unabeba pesa, unakumbuka kikapu cha kuwekea chakula unachokwenda kununua. Unapoenda shambani unabeba jembe, unakumbuka na dumu la maji. Sasa tunapokuja kanisani tuwe tunakumbuka vile vitu ambavyo ni muhimu vinavyotusaidia tunapokuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikianza kusimamisha kila mmoja ambaye alikuwepo siku ya Jumanne kwamba tulijifunza nini juu ya maombi. Wale ambao hawakuwepo watasamehewa bure. Lakini tulijifunza nini kwa ajili ya maombi? Na kama hukuwa umeandika, yawezekana ukawa huna kumbukumbu hata moja. Lakini kama ulikuwa umeandika, itaweza kuingia kwenye kitabu chako na ukaweza kuangalia. Na hata pia ulipotoka hapa nyumbani, ilikuwa ni rahisi kuweza kukusaidia pia wewe katika kujua nini ambacho umejifunza ili uweze kutendea kazi. Jinsi ya kumheshimu Mungu ni vitu vidogo vidogo hivi ambavyo tunavyovizungumza ama tunavyovifuatilia. Mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba huyu sasa mama yukoje, mbona anasema sema vitu ambavyo havifai. Vinafaa sana kwa faida yako ama kwa faida yetu, kwa sababu Mungu anaangalia ujio wako mbele zake na tutajifunza leo hii. Ujio wako mbele zake unaweza usibebe thamani yoyote kama ujio wako haukubeba nidhamu mbele yake. Unaweza ukaenda mbele za mtu, ama si ni kiongozi wako, ni mzazi wako, ni bosi wako, ni mume wako, ni huyo ambaye unahitaji kitu kwake ama unaenda kusema naye, lakini jinsi utakavyokwenda mbele zake majibu yanapatikana hapo. Hata kwenye kuomba kazi, mtu anaweza akafikiri kwamba mimi nina experience ya kutosha, kwa hiyo kazi nitaipata ni ya kwangu. Katika kuangaliwa interview mojawapo, unaangaliwa presentation yako, yani muonekano wako, kujihudhurisha kwako. Sasa ndo wanakupima na ile nafasi ambayo unayoiomba. Unaweza kweli ukawa umekaa darasani na ukasoma na ukawa umepata hizo, yani uka qualify, lakini muonekano wako unapojihudhurisha mbele za hao waliokaa wanaokufanyia interview, wanakufanyia usaili, ukajikuta umeikosa kazi, kwa sababu nidhamu yako ndiyo kipaumbele katika kuhesabiwa kwako haki mbele za Mungu. Na nidhamu inaambatana na yale ambayo unayoweza kuonekana nayo mbele zake. Sasa kama utatoka nyumbani ukaja huna Biblia, kuna watu niliwaahidi Biblia, kuna Biblia nimezipata kwa bei rahisi, nasubiri zije. Tukizipata hata na mwingine ambaye hana pia atapata, kwa sababu nimeagiza kama 10 ili iweze kutusaidia, kwa sababu Biblia za 30,000 lakini nimezipata kwa 10,000 10,000, kuna watu walizitoa. Kwa hiyo nikasema basi nitazitumia hizo. Na wewe ambaye utakuwa na Biblia nafikiri utaniambia, alafu zikija uweze pia na wewe kupata. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba huwezi kutoka nyumbani unaenda kanisani umeweka mikono mfukoni kama wewe unaenda kuongea na watu wako washikaji wenzako kwenye kijiwe. Sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tujifunze hiyo nidhamu, namna gani ya kwenda mbele za Mungu, ambaye ndio tutakwenda kuiangalia leo pia katika maombi. Lakini nimesikia kuiwa kusema hilo kwa sababu nataka tunavuka mwaka huu na tuvuke na yale mazoea tuliyokuwa nayo, ili tuingie katika mwaka unaokuja tukiwa tunamaanisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusihesabiwe katika lile kundi la watu ambao Mungu ameona kwamba ni kawaida yao, wamenizoea, tuondoke katika fungu hili. Mungu hahitaji kuona sura yako mbele yake, anataka kuona nidhamu yako mbele yake, kwamba uko mbele zake kwa sura ipi. Huwezi kukaa mbele za baba yako kwa mfano, kwamba umekaa mbele za babako, umekaa vile unavyofikiria wewe, umekaa uchi, unaonekana umekaa hivi. Hataki kukuona pale, anataka kuona nidhamu yako mbele yake. Ndio hata mzazi wako wa kukuzaa anaweza akakuhesabia haki katika ile nidhamu aliyoiona mbele yako. Atakapotaka kuelezea watoto wenye nidhamu atakutaja Kwamba huyu ana nidhamu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anakionaga unapokuwa mbele zake. Kwa hiyo tunapokuja mbele za Mungu, hebu tuje na kalamu. Usikae hapo kwa sababu utaniangalia. Mimi nataka nikuone ukiwa unaandika. Na leo na tusameheane bure. Lakini ninachoomba ni kwamba katafute kitabu na sio karatasi, usichane karatasi. Katafute kitabu kitakachoweka kumbukumbu zako za kujifunza. Hii ndio itakayoweza kukusaidia wewe kuweza kusimama. Utaweza kusimama na Mungu. Kanisa limefika mahali pagumu sana leo, pagumu sana, na pia hatujui namna gani ya kutoka mahali tuliposhikiliwa na adui. Kwa sababu hiyo, juzi tulipokuwa tunajifunza kuna yale mambo manne tuliangalia pale, tukasema kuna kudharau, tukasema kuna yaani ile kutokumaanisha. Sasa hivyo vitu ambavyo tuliviangalia juzi, kutokumheshimu Mungu na kadhalika, vinajidhihirisha katika utendaji wangu. Kwa hiyo mimi namheshimuje Mungu? Sihesabiki mbele zake kumheshimu kwa sababu nilitakiwa kuomba nikaomba. Nahesabika mbele zake kwamba nimemheshimu kwa sababu nimeomba inavyostahili, jinsi inavyomstahili yeye, kama jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasikia kuiwa tu kusema hilo, ikiwa ni sehemu pia ya mafundisho ya namna gani tuweze kuwajibika mbele za Mungu. Ninatamani kila mtu awe anakuja na kitabu na kalamu na Biblia kama unayo. Wale ambao hawana, mimi nasema okay, ni sawa, kwa sababu tayari tulishaona namna gani ya kuweza kuwapatia Biblia kwa sababu zile ambazo zimeonekana. Lakini hakikisha unapokuja mbele za Mungu unakuja hivi. Kwa nini ulitoka nyumbani kwako asubuhi ukajiangalia mara mbili mbili, hata kama huna kioo kikubwa, unakuwepo hata na kile kidogo tu hivi, unajiangalia mara mbili mbili, ili kule ukitoka tu nje ya nyumba yako watu wasikuone wewe kituko. Sasa unakwendaje mbele za Mungu ukiwa kama kituko? Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa kwamba unapokwenda mbele za Mungu hauonekani wewe kuwa kituko. Unakwenda mbele za Mungu ukiwa unahesabika kuwa mwenye haki mbele zake yeye unayemwendea. Haleluya. Na kama jinsi ambavyo ilivyo, hakuna mtu alikuamsha asubuhi akakwambia chukua mswaki ukapige. Hakuna mtu alikwambia. Ulijua kwamba ni utaratibu ambao wa maisha ambao ulitakiwa ufanye na umekuwa unaufanya kila siku. Sasa nataka na hili ulijenge kama utaratibu wa maisha yako. Amina. Uwe unafanya hivyo. Kwamba kwa sababu hakuna anayekukumbusha kwamba sijui unatakiwa kunywa chai, sijui unatakiwa kula saa ngapi, sijui unatakiwa kuoga, sijui unatakiwa kuvaa. Hakuna mtu alikushikia fimbo ukavaa shati, ukavaa suruali. Hakuna mtu alikushikia fimbo ukavaa gauni. Hakuna mtu alikushikia fimbo ukaoga. Hakuna mtu alikushikia fimbo ukapaka mafuta. Na hiyo ni kazi ndefu nimeitaja. Na usishikiwe fimbo na Roho Mtakatifu kwa kubeba kalamu na karatasi na kitabu. Usishikiwe fimbo na Roho Mtakatifu kwa kubeba Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali jenge iwe desturi kwako, unapomwambia tu Roho Mtakatifu, nisaidie kukumbusha, nikumbushe. Yeye anatukumbusha yote, Biblia inasema. Ukishamcommit, ukishamkabidhi hilo kwake, anakuwa mwaminifu, atakuwa anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama utasema ni msaulifu ama nina vitu vingi, wewe mkabidhi yeye kwa kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unanikumbusha nisiende kanisani bila kitabu, nisiende kanisani bila kalamu. Utauona uaminifu wa Roho Mtakatifu katika eneo hili, atakukumbusha. Haleluya. Basi hiyo ilikuwa ni kama utangulizi na ilikuwa ni vyema tuseme hivyo. Naamini kabisa kwamba Mungu alitaka tujifunze kitu katika hilo. Amen. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu, ikiwa ni siku nyingine tena ambaye kwa neema ya Mungu tunaweza tukamalizia somo letu la maombi ambalo Bwana aliliingiza katikati ya mambo mengine ambayo yaliyokuwepo kwa sababu aliona kuna uhitaji. Wakati Mungu anapoona kuna uhitaji wa kitu, anaingilia kati ili aweze kulifanya kitu ambacho anaona kina uhitaji uharaka. Hata wewe katika maisha yako unaweza ukawa una vitu ambavyo vinaingilia kati ya vitu vingine kutokana na umuhimu na uharaka wa vitu hivi. Kwa hiyo swala la maombi Mungu aliweza kuliona kwamba lilikuwa na umuhimu, na alikuwa anasema, lakini alisema na mimi katika wiki kadhaa hata kabla ya kuya summit. Lakini kwa siku hiyo ya Jumanne tokea alfajiri alikuwa anasema hilo tu. Hai ndio nikasema hapana, basi wacha nikalifanyie kazi. Na Mungu ametupa neema, tulipita katika maeneo kadhaa kadhaa na kuna vitu vingi ambavyo tulivipitia ambavyo sitaweza kuvipitia vyote kwa sababu ya muda, lakini nitaweza kupitia vichache ili wale ambao hawakuwepo Basi tuweze kwenda pamoja katika mwisho huu ambao tunaokwenda kumaliza. Amina. Tulikuwa tunajifunza kuhusu somo la maombi, na katika kujifunza somo hilo tuliona kwamba maombi ni dhamana ambayo Yesu Kristo alituachia. Tuliona kwamba maombi ni dhamana ambayo Kristo Yesu alituachia, na tuliona kwamba kuna dhamana mbili ambazo Yesu alituachia, ambaye moja ni maombi na mbili ni neno lake. Na ukija ukiangalia tukasema kwamba katika vitu ambavyo kanisa vimeweka nyuma ni maombi na neno. Kwa hiyo ile dhamana ambayo tuliokabidhiwa na Yesu Kristo tumeichukua tukaitupa huko kapuni. Ni kama vile mtu akupe kitu kizuri ama akupe lulu, akupe zawadi, akupe nini, alafu kisha ukaichukua ukaiangalia, ndio ukaichukua ukaitupilia kule. Ni furaha ya yule aliyekupa anapokuona unaitumia kile kitu ambacho alichokupa. Lakini anapoona ukitumii, anaanza kujiuliza kosa liko wapi katika hili nililompa. Lakini kwa sababu kwa Mungu hakuna makosa, kwa sababu Mungu si mwanadamu hata ajute. Kwake yeye hajuti kwa nini aliacha dhamana hiyo, ila anafanya kazi ya kutukumbusha, na anatukumbusha kupitia kama hivi alivyosema na sisi kwamba tuliona kwamba maombi ni kitu ambacho kinajenga uhusiano na Mungu, na tukasema neno linajenga ushirika na Mungu, kwamba ni vitu viwili vinaenda pamoja na huwezi kuvitenganisha. Huwezi kulichukua neno ukabaki nalo ukaacha maombi, na huwezi kuchukua maombi ukabaki nayo ukaacha neno. Waliochukua maombi wakatembea nayo wakaacha neno, shetani alipita pale kwenye maombi na wakageuka kuwa waganga wa kienyeji, wakaanza kufanya uchawi na maombi, kwa sababu maombi bila neno hakuna kitu. Kwa hiyo ndio maana Kristo Yesu aliweka hiyo combination mbili, kwamba maombi plus neno inakuleta katika utimilifu na ukamilifu wa majibu yako, na inakuingiza katika inampa Mungu kutenda yale ambayo aliyokuwa amekusudia ama aliyokuwa ametaka. Inafungua milango ambayo Bwana shetani alikuwa ameifunga. Kwa hiyo tukaona kwamba hiyo ni dhamana ambayo tumepewa, na katika dhamana hizo mbili tukaona kwamba sasa kanisa limekataa. Na katika kukataa tuliangalia katika eneo moja la maombi, tukaona ni jinsi gani ambavyo kanisa limekataa maombi. Na tulivyoangalia katika kukataa maombi tukaona kwamba kukataa sio kwamba kanisa haliombi. Kanisa wanaomba, tunaomba, lakini tukaja tukagundua kwamba kuna jinsi ambavyo maombi yale yanasababishwa, au kuna vitu ambavyo vinasababisha yale maombi yanashindwa kufika mahali yalikotakiwa kufika. Tukaangalia tukaona kwamba kuna mbingu ya kwanza, ambayo mbingu ya kwanza ni hii dunia tunayoishi. Nitafundisha hiyo sana. Na tukakuja tukakuta kwamba pia kuna mbingu ya pili ambapo ndipo anapokaa malkia wa anga. Malkia wa anga anakaa, yuko malkia wa anga kwa maana ya ulimwengu, anayesimamia ulimwengu, ambaye ndio anayekuwa anayewajibika mbele za shetani, ambaye ndio kiongozi Mungu wao, kwamba anawajibika kwa ajili ya dunia nzima ama kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya yale matukio yanayotendeka na yale yanayotakiwa kutendeka na yale ambayo yanazuilika, yanayozuilika kwao katika ufalme wao, na kule kushindwa ambapo wao wanaposhindwa, kwamba yule ndio anayewajibika. Lakini yule amegawa kazi zake katika maeneo mbalimbali. Sasa sitaeleza sana katika eneo hilo, lakini amegawa, akagawa kibara, akagawa kimikoa, kinchi, akagawa kimikoa, akagawa kiwilaya, akagawa kitarafa, akagawa kimtaa, akagawa mpaka kiukoo, akagawa mpaka kifamilia, akagawa mpaka kwa mtu. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani amepangilia system yake ya namna gani ya kuweza kutenda katika eneo la kuzuia maombi ya mtu asiende. Na katika kutenda huko sasa, mwanadamu anakamatwa, ama tunasema kanisa anakamatwa kama mtu, ama anakamatwa kama familia, ama anakamatwa kama ukoo, ama anakamatwa kama mji, kwa mfano mtaa, hiyo kama nilivyosema, kata hivyo, wilaya, mkoa, nchi, mpaka tunafika katika dunia na ulimwengu, kwamba chochote ambacho kinachotakiwa kuzuia mtu asiweze kuomba kinafanyika. Na kwa mfano kwamba inapokuja kwa mtu mmoja, mtu huyu anafuatiliwa sasa na ile roho chafu ambayo imekuwa assigned, imeelekezwa kwake.
Kwake kwa ajili ya kuweza kumzuia yeye na kuzuia maombi yake yasifike. Sasa ama yasifike ama majibu yake yasije. Kwa hiyo mtu huyu ataelekezwa ama ataingizwa katika maeneo ama katika hali ya maisha ambayo sio masafi. Na anapoingizwa katika hali ya maisha ambayo sio masafi, kwa maana uchafu, sasa pale ile tayari inakuwa ni kizuizi cha mtu yule kuomba. Kwa hiyo mtu yule hata kama ataomba, tuliona kabisa kwamba mtu huyu mbele za Mungu anahesabika hajaomba, kwa sababu maombi yale yanakosa uwezo wa kuvuka mbingu hii ya kwanza, kwamba yanakuwa hayawezi kuvuka mbingu ya kwanza. Kuna mtu ambaye ni mvivu, amepewa roho ya uvivu, pepo limekuja imemgandamiza nafsi yake, imemgandamiza. Tukasema kuna roho ya uvivu, mengine hata sikutaja, ndio nataja leo. Tukaona kwamba kuna roho za uvivu ambazo zinawakamata watu, na mtu huyu anaposhikiliwa na zile roho za uvivu, tuliangalia tu chache, tukasema ziko nyingi, tukasema kupuuzia, sijui nini, kuna vitu ambavyo tuliviangalia pale. Lakini unakuta mtu anapewa uvivu, anakuwa mvivu kwenye kuomba. Na tukasema ya kwamba mtu anaweza akakaa masaa matatu, manne, hata matano, yuko kwenye mazungumzo ya kawaida, lakini mtu huyu hawezi kumaliza robo saa kwenye maombi, hata lisaa zima hawezi kumaliza kwenye maombi, hawezi. Ni kitu gani ambacho kinamzuilia mtu huyu ambaye anashindwa kufanya maombi kwa lisaa zima? Yaani hana uwezo wa kuzungumza na Mungu kwa lisaa zima, lakini ana uwezo wa kuzungumza na mtu kwa lisaa zima. Huoni kama kuna shida? Kwa sababu kuzungumza na Mungu, tunazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Na kama siwezi kuweza kuomba, ina maana nazungumza na Mungu wakati gani? Na kushindwa kwangu kuomba sasa, ninapokuwa nimezuilika, maombi yangu yanashindwa kuvuka anga la kwanza ambaye ni mawingu. Tukasema kwamba haya mawingu tunayoyaona ndiyo yanayotenga anga ambalo linalosimamiwa na mkuu wa anga wa mahali hapa sasa wa eneo hili na mimi ambaye naishi katika dunia hii. Kwa hiyo maombi yangu katika uvivu nilionao hayawezi kupenya hata mahali ndege inayoruka inaweza kuruka. Kwa hiyo maombi yangu yanaishia hapa, kwa sababu juu yangu katika ulimwengu wa roho wa mimi, kwamba kila mtu anayeishi ana ulimwengu wake wa rohoni. Yaani nikisema ulimwengu wake wa rohoni sio kwamba ulimwengu mwingine, katika ulimwengu wa rohoni ambayo siku zote tunajifunza tukisema kwamba kuna ulimwengu wa roho mbili tu, upande wa Mungu na upande wa mwanadamu. Sasa mimi ambaye ni mvivu ama maisha yangu yamekaa katika dhambi na kadhalika, kwa chochote kile ambacho shetani anakitumia kwa ajili ya kunizuia maombi yangu, sorry, anga langu, yani hili tuseme ndio anga la kwanza hili hapa, ndio anga la pili mahali anapokaa mkuu wa anga, alafu hapa ndio anga la tatu kwenye kiti cha enzi. Hii hapa ndio anga la kwanza anapokaa mwanadamu. Kwanza okay. Anapokaa mwanadamu katika anga hili la kwanza, mimi niliye mvivu wa kuomba, mimi ambaye ninaomba katika mwili, mimi ambaye siwezi kuingia rohoni katika kuomba, maana kuingia rohoni kimaombi na maana kwamba mimi lazima nivuke ili wingu lililoko hapa, ndio hili tunaliona, lazima nilivuke. Mimi katika ulimwengu wangu.
Kuzuiliwa kwangu kwa maombi kwa sababu ya uvivu, maombi yangu yanakuwa yanabakia kuwa, yakifika tu hapa basi yanageuka kuwa moshi, yanayeyuka, yanaisha, hayaendi mahali. Wakati mwingine hata huyu mkuu wa anga hayasikii wala hayamfikii. Yaani kwa maana ni kwamba hata yeye pia anakuwa hana taarifa kama wewe unaomba ama kama mimi naomba. Sasa kama mkuu wa anga hana taarifa kama mimi naomba, huyu Mungu atakuwa na taarifa mimi naomba? Kwa sababu ili Mungu awe na taarifa ya kwamba mimi naomba, mkuu wa anga lazima awe na taarifa, kwa sababu ndio kizuizi chetu. Kwa hiyo yeye ndio atakaye anayesimama na kupingana na maombi yetu. Na kwa sababu hiyo, katika kupingana pale, ina maana ameona kwamba maombi haya yana upenyo. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba mtu huyu anaenda, mtu huyu anaenda kwenye mbingu ya tatu. Kwa hiyo tufanyeje? Tumzuie. Ni kama vile taifa la Israeli, wakati ambapo Farao alipoona kwamba wanaachiliwa sasa, wanatakiwa kuondoka, Biblia inasema ya kwamba ndiposa akawatenda kwa hila. Akasema hapana, hawa watu hatuwezi kuwaachilia tena. Mlikuwa mnawaletea majani ya kufyetulia matofali, watumeni wakafuate wenyewe. Yaani ongezeni mzigo mzito juu yao. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu ana kitu aliona. Shetani aliona ya kwamba hawa watu wakiachiliwa wakaondoka, basi kusudi la Mungu juu ya kile alichotaka kufanya kitakuwa kimetimia. Kwa hiyo akaufanya moyo wa Farao uwe mgumu, na Farao akalazimisha waweze kugandamizwa zaidi ya pale mwanzo, ili wasije wakafikia katika ile hatua ambayo ilitakiwa kufanya. Na ndivyo ambavyo inavyokuwa kwamba lazima mbingu ya pili ambayo ni mahali mkuu wa giza, mkuu wa anga anakaa, apate taarifa ya maombi yangu. Na yeye kupata taarifa ya maombi yangu ni pale mahali ambapo atakuwa hana kitu chochote cha kunishikilia nacho. Na ili akose kitu cha kunishikilia nacho, ina maana mimi sasa nimepata upenyo katika ulimwengu wangu wa rohoni, nikapenya katika mbingu ya tatu, kwamba ulimwengu wangu wa rohoni umekuwa connected, umeunganika na ulimwengu wa Mungu Baba wa rohoni, kwa maana mbingu ya tatu. Na ili basi niweze kuwa connected na mbingu ya tatu, kwamba maombi yangu yaweze kuwa tishio katika ufalme huu wa anga la malkia wa anga, hata aanze kutengeneza majeshi na kuzuia, ni lazima ameona kwamba yale makorokoro yaliyokuwa ndani yangu hayapo sasa. Kwa hiyo anaona kwamba huyu sasa anapenda, kwa sababu kinachoweka uzito, kinachoweka uvivu, kinachozuilia mimi nisiweze kupenya na kufika katika anga la tatu katika maombi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uvivu ni dhambi. Biblia inasema kabisa kwamba usije ukafanya kazi yake kwa ulegevu, na uvivu ni ulegevu. Sasa hauwezi ukasema kwamba eti unaingia kwenye maombi alafu umekaa, unakuta wengine unawakuta wamekaa, mtu amekaa anafanya hivi, anainama hivi. Shetani sio ndugu yako, shetani sio mjomba wako, shetani sio rafiki yako, na hata kuwa hivyo kamwe. Kwa hiyo wewe unapomuinamia uso hivi, yeye anakuinulia uso wake, na anapokuinulia uso wake wakati umeunamisha kwako, hautainuka hapo uliko. Na ndio maana leo kanisa linakaa katika kugandamizwa siku zote, kwa sababu mtu ameinama. Kuomba mtu anakuwa hawezi, anaomba tu kwa sababu anatamka maneno. Maombi sio maneno unayotamka, maombi ni jinsi unavyokwenda mbele za Mungu. Haleluya! Jinsi unavyokwenda mbele za Mungu. Ndio maana nilipotangulia kusema habari ya kujihudhurisha mbele za Mungu kwa maana ya kitabu na kalamu, nikasema Mungu hataki kuona sura yako kanisani, anataka kuona unafanya nini kanisani, kwamba ulikuja kufanya nini, lile lengo ambalo lililokutoa nyumbani kwako ukafika kanisani, aliona basi ulifanya. Unakuja kanisani unalala, ibada inaendelea, wewe uko mpaka unaenda hivi, alafu unasema ulikuwa kanisani. Mungu haoni kama ulikuwa kanisani na haujakuwa tishio katika mbingu hii ya pili, kwa sababu kama uko kanisani na umelala, mbingu ya pili si ina shughuli gani na wewe? Si inasema ni wa kwangu, achana naye. Tafuta wale ambao wamemaanisha, tafuta wale ambao wamemaanisha, waliomaanisha, kwa sababu umekuwa tena na tishio katika ufalme wao. Kwa hiyo ndipo anaposimama na kuzuia, na ndipo anapokuwa ametengeneza mazingira yoyote yale anayoweza kuhakikisha kwamba amekuzuia nayo, ili maombi yako yasifike katika mbingu ya tatu. Kwa hiyo ukikaa katika uvivu ni kwa hasara yako. Ukishindwa kuomba Ama ukazuilika katika maombi kwa sababu umekaa tu biashara sana, ama kwa sababu unasubiri kwamba itakapotokea sitaenda tu kwa mchungaji, ni kwa hasara yako. Kwa sababu kwa wakati ambapo ungeingia kwenye maombi ukatangua vitu ambavyo visingekupata, wewe ulikuwa umelala, wewe ulikuwa umekaa kiuvivu, wewe uliona hakuna haja, wewe uliona kwamba kwani nini, si mchungaji yupo, sijui si nani yupo, sijui si nani yupo. Alafu sasa gharama inayokuja kutumika kwako kwa ajili ya kuondoa kile ambacho ungekizuia inakuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama tukisema ni kubwa, ina maana kwamba kuna kuchukuliwa, kunachukulika ndani yako katika maisha yako ya kiroho, kwamba kuna gharama ambayo inatumika kubwa katika kukurudisha wewe katika ile nafasi ambayo ilikuwepo. Lakini ukiwa mtu wa maombi na maombi yako yakavuka, kwa maana kwamba kanisa tutakapofika katika hatua ya kuwa watu wa kuomba, tutaweza kuzuia vitu ambavyo vinatesa kanisa leo. Wachana na watu ambao hawajaokoka, lakini vitu vinavyotesa kanisa leo, kanisa lisingeteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila lingeingia mahali litakapoingia, kwa sababu Mungu ametaka liingie kwa sababu ya kuja kujichukulia utukufu, kama alivyomuingiza Ayubu na kama alivyopeleka taifa la Israeli katika nchi ya Misri, akiwa amekusudia na akiwa na lengo la kujichukulia utukufu katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu alitaka kuikomesha Misri kwa sababu Misri ilikuwa inasifika na ilikuwa inatambulika kiulimwengu ya kwamba ni nchi ambayo, yani ilikuwa ni nchi ambayo imejizatiti na ilikuwa na kila kitu. Ni nchi ambayo iliendelea mwanzo. Yaani tukisema mambo ya maendeleo, wao waliendelea mwanzo. Walikuwa na kila kitu, walikuwa na uwezo, na kwa sababu walikuwa wanategemea miungu. Na ni nchi ambayo ilikuwa inaweza kuinfluence, kushawishi nchi zingine kwa sababu ya ile nguvu ambayo walikuwa nayo ya miungu waliokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu aliamua kupeleka taifa lake pale ili apambane na ile miungu, yeye aweze kujidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu isingekuwa rahisi Mungu kujithibitisha katika ulimwengu kwamba yeye ndiye Mungu, na historia isingekuwepo ya Mungu kuwa Mungu kama alivyosema kwamba alijitambulisha kwa Ibrahimu kama Mungu Mwenyezi. Ilikuwa ni mpaka apige ile miungu ambayo ilikuwa na uwezo wa kushawishi nchi zingine zote na maeneo mengine yote. Kwa hiyo hata kama Mungu angesema kwamba nyinyi ndio taifa langu, nyinyi taifa la Israeli lisingeweza kusimama, na nchi zingine ama watu wengine bado wangekuwa katika udhaifu, wasingeweza kumsikia Mungu kama ilivyokuwa pia kule mwanzo. Kwa hiyo Mungu ilikuwa lazima apige ile miungu ambayo ilikuwa inafurisha kichwa Misri na ambayo ilikuwa inashawishi na kuinfluence ulimwengu ama dunia wakati huo kwamba Misri ndio Misri, na kwa sababu ya nguvu ya miungu. Kwa hiyo ilikuwa Mungu apigane nao ili aweze kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa lazima tufike mahali katika maombi tuweze kuomba ili tuweze maombi yetu yafike katika mbingu ya tatu. Hiyo ndio maana ya kuomba, kwa maana kwamba tunaposema kanisa, kwa sababu tulikuwa na kipengele tulikiangalia hicho cha kwanza kwamba kanisa kutokuomba, kanisa limekuwa haliombi. Tukaona watu wengi ndani ya makanisa hawawezi kujisimamia wenyewe kwa maombi, ambayo ndio nimetoka kuielezea sasa hivi. Kwa maana hii hawaombi na hawawezi kuomba. Na tukaona pia katika Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17 kwamba Biblia imesema ombeni bila kukoma. Na kuomba bila kukoma ni kwamba unaomba mpaka mbingu iachie. Yaani maombi yale unaanzia hapo kwenye mbingu yako mpaka unaiona anga limeachia. Unaenda mpaka unaona anga la pili limeachia. Yaani unaona kabisa mapepo yote yamekaa huku na huku, wewe unapita. Ndio nikasema maombi si maneno. Maombi ni jinsi utakavyoomba na ni jinsi ambavyo utaweza kuamrisha mamlaka ya giza na ikatii. Kwamba ikakaa pembeni ikasema mwacheni huyo mwana wa mfalme anapita. Wakakubali, wakasarenda. Kwa hiyo hayo ndiyo maombi ya kuomba, kwa sababu wanapokaa pembeni ina maana kwamba maombi yako sasa yanaenda, yanavuka, yanafika katika kiti cha tatu, kiti cha enzi katika mbingu ya tatu. Na hayo ndiyo maombi ya kanisa, ambaye sisi kama kanisa tunapozungumza kuomba, tunazungumza kuomba maombi yafike katika mbingu ya tatu. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kulielewa hili, na sijui nitalieleza kwa lugha gani ili liweze kueleweka, lakini maanisha katika maombi, maanisha katika maisha yako wewe Kwanza kabla hujaingia kwenye maombi, hakikisha kabisa kwamba unayatengeneza maisha yako ndiposa uweze kusogea mbele za Mungu. Na haina maana kwamba utende dhambi ukijua kwamba utatubu wakati unaingia mbele kwenye maombi. Hapana, yatengeneze, kwa sababu shetani anajua. Hakuna kitu ambacho kinatenda kazi katika ulimwengu wa roho shetani hakioni na hajui. Anaona, anajua. Kwa hiyo unapofanya mizaha yako, unafanya michezo yako, ukijua kwamba itafika wakati fulani nitatubu, anakuona na anajua. Kwa hiyo wewe wakati unafikiria utakuja kutubu, yeye anakuwa ameshatengeneza mazingira mengine ya kukuzuilia. Kwa hiyo hata hiyo toba yenyewe unaosema kwamba utakuja kutubu, hata ukiitubu hiyo toba yenyewe inakuwa haivuki katika ile mbingu yake ya pili mpaka iende ikafike mbingu ya tatu na kusamehewa. Kwa sababu hata kama ni kosa ambalo ulifanya na ukatakiwa kutubu, hautatubu inavyotakiwa ndiposa upate breakthrough. Kwa nini? Kwa sababu anakujua ni mchezo wako na anakutengenezea mazingira ya kukuzuilia. Ili sasa wewe utajua nimetubu, nishamwambia Mungu anisamehe, kwa hiyo sasa naweza kuomba. Sio kwa mazoea. Sio kwa mazoea ya kusema kwamba nijitakase. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye kujitakasa, kwa hiyo Bwana nisamehe, Bwana sio nitakase, sio damu yako ile. Ndani yako unajutia hicho unachokiombea toba. Ama wewe unaomba toba hapo kwa sababu ndio umeingia, ndio process. Stefano ameandika hapa, alafu kisha ndio sasa unaona kwamba ni mtu namba moja, sijui nifanyeje, nijitakase, sijui nitubu, nifanye nini. Ndani yako unajutia hicho unachokitubia. Sasa hapo ndio unakuta kwamba vipimo vinatofautiana, kwamba mimi naweza nikaingia kwenye toba, tumekaa kwenye kanisa tuko wote, nikaingia kwenye toba mimi nikapenya, na wewe ukaingia kwenye toba na usipenye, kwa sababu hukutubia kutoka ndani ya kibao cha moyo wako, hukujutia kile ambacho ulichokuwa unakitubia, hukuwa umemaanisha katika toba yako, ulifanya kama mzaha mbele za Mungu. Na kama unafanya mzaha mbele za Mungu, wako wanakuzuilia kabla hujafika kule kwa juu. Kabla wewe toba yako haijapenya iweze kufika pale juu, kuna ambaye aliyetengeneza mazingira ya wewe kutokufika pale juu. Kwa hiyo wanakuwa wamekaa pale, wako standby, wanazuilia usifike juu. Kwa hiyo maneno ambayo nitakayokuwa nimeyatamka ya kutafuta utakaso, kama hayataambatana na toba ya moyo ya kuacha na kugeuka, hiyo sio toba. Na kama utakaso ambayo nitakaokuwa na uitia damu ya Yesu, damu ya Yesu ni kweli inatakasa kile itwapo leo, lakini sio ya mzaha, sio ya mzaha, sio ya mzaha kwamba kila siku nitakuwa naitia damu ya Yesu. Kuna watu walianza kufanya hiyo mizaha, kama mtu anaishi kwenye dhambi anajua nikifika kanisani nitaenda nitatubu, nikifika kanisani nitatubu. Siku ya siku ilipofika na Mungu akasema out. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu damu ya Yesu sio ya mzaha. Hiyo damu tunaifikiria sisi kwamba ni ya mzaha, kwamba inaweza ikatutakasa tu anyhow, ililipiwa gharama ya uhai. Na ile gharama ambayo ililipiwa inaonyesha kwamba uwezo wake wa utendaji ni wa gharama kubwa kwa kiasi gani katika kumaanisha kwangu. Sio kwa sababu nimesema, hapana. Kwa hiyo hata hiyo damu ya Yesu iliweze kunitakasa, ndio ikiwa ni hatua yangu ya kwanza, nitafute tu kupenya, hata angalau nitokeze tu nikubaliki. Lazima niwe nimemaanisha, lazima ndani yangu niwe nimeamua, lazima ndani yangu niwe nimefanya maamuzi magumu, lazima ndani yangu niwe nimefanya maamuzi ya kuacha na kugeuka. Kama ingekuwa tunafanya hivyo kanisa leo hii, kanisa lisingekuwa limedumaa. Kuna hatua ambayo kanisa ingekuwa imefikia, lakini tukiangalia tunaona siku zinaenda zikiisha, na siku zinapoendelea kuisha ndivyo kanisa linavyoendelea kuteremka shimoni, kuonyesha kabisa. Na kila siku kanisa linatubu, kila siku kanisa linatakaswa, kila siku kanisa linafundishwa, kila siku kanisa linaomba. Je, hayo yote yanaishia wapi kama sio kule kutokumaanisha kwetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hayo mambo kutokutenda kazi ama hivyo vitu kutokutenda kazi haina maana Mungu ameishiwa nguvu. Atabakia kuwa Mungu na uwezo wake utabakia ule, nguvu zake zitabakia zile, lakini shida ni kwangu mimi. Kwa maana hiyo na mimi niweze kumaanisha na kuangalia ni namna gani mwenendo wangu unavyokwenda, ili maombi yangu yaweze kukubalika, kupenya, yani labda niseme hivi, yaweze kupenya ile mbingu ya pili, kwamba wale walioko kwenye mbingu ya pili, haya majeshi ya mapepo wabaya Huyo malkia wa anga na jeshi lake na hizo roho zake zote za masaidiano zinazokuja kusaidiana naye, watatoka wapi? Watatoka wapi? Wakiniona mimi napita, wakae mbali na mimi. Hicho ndicho ambacho kanisa kina, hiyo ndio sura ya kanisa, kwamba wanaponiona napita lazima waniachie njia. Tukiangalia pale wakati Yesu anaenda katika ile nchi ya Wagerasi, kuna yule kichaa alikutwa ana mapepo mengi, wanamkimbiza kumpeleka makaburini. Nafikiri kwenye Marko sura 5 wanampeleka makaburini. Yesu yeye alikuwa anapita, ndio wanaenda kuingia kwenye nchi. Ni mapepo walimuona wakaanguka chini. Na hivyo ndivyo ambavyo kanisa tunatakiwa tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua ama kuna kiwango lazima tutoke na tuingie katika kiwango kingine. Maombi yetu lazima yabebe kiwango chingine. Tuondoke katika maombi yale ya kawaida ambayo hayaendi mahali, yanaishia hapa kwenye wingu hili ambalo ni la dunia hii ama mbingu ya kwanza ambayo ndio ya kwetu. Tuingie katika hatua nyingine ya kuweza kupenya hapa. Haleluya, ili tuweze kufika kule juu. Na hatua hiyo ni pale mahali ambapo kama nilivyosema na nimetoa mfano wa Yesu. Yesu alikuwa anapita tu, wale mapepo wakainama na kuanza kumwambia, sasa wewe bwana, mbona unatufuatafuata? Sisi tuko huko makaburini tunafanya. Hayo ni maneno yangu nasema. Tuko huko makaburini tunafanya kazi zetu. Kazi yetu sisi ni kuwafuata wale ambao hawajui. Kazi yetu ni kuwafuata wale ambao wamekaa kiasarasara. Sasa huyu alikuwa amekaa kiasarasara, tumefanya nyumba yetu. Unatutafutia nini huko makaburini? Na muda wetu haujafika. Tutakuapisha kwa baba. Kwa sababu walijua haki yao. Na sikiliza nikueleze, usifikiri kwa maneno yako unaweza ukamtoa shetani. Huwezi. Usifikiri kwa maneno yako unaweza ukamtoa pepo. Hapana. Pepo anaijua haki yake. Shetani anaijua haki yake. Na haki yake anaijua kwako wewe pia ambaye unayesema ni mwana wa Mungu. Kwamba unapofika mahali na kusema kwamba achia maisha yangu, anaijua haki yake katika kushikilia maisha yako. Kwamba anajua kwa nini ameyashikilia. Sijui achia huduma yangu, anajua kwa nini ameshikilia. Sijui nini nini, anajua kwa nini anafanya hayo, na haki yake yeye kufanya hayo anaijua, kwa sababu amekukuta wewe umekaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaijua haki yake. Ndio maana hata alimwambia Yesu, kaambia wewe umetufuata, kosa lako ni moja tu. Kwa nini umetufuata huko? Sisi tuko kazini, umetufuatia nini? Tutakuapisha kwa baba. Na hiyo tu, hiyo statement ya mapepo ndio ujue kwamba Mungu ni mwenye haki. Yesu Kristo hakuwaangamiza. Ndio waliingia kwenye negotiation, kwenye mazungumzo. Akawaambia nendeni kwa Buda, muendezee, mrudi kwenu. Akaingia kwenye, alimwambia kwa nini umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Kwa sababu alijua huyu ndo alitufukuza kule siku ile ya kwanza kule mwanzo. Tena leo anatufuata hapa, watufuatia nini? Na sisi tulishatuko huku, tuko barabarani tunazurura tukiangalia nani ambaye amekaa vibaya ili tuweze kumwingia. Kwa hiyo katika maisha yako unayoishi uwe makini sana na huo ufalme wa giza ambao unabidi uvuke huo kwanza kabla hujaingia kwenye ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Na kama hautakuwa makini na huo ufalme kuutambua na kujua namna gani ambavyo unaweza kuukabili, utakupindua. Utakuwa unaenda hivi, utakupindua na utaanza kurudi chini bila kujua kama unarudi chini. Na ndio maana unakuta kanisa sasa tumebaki maneno ni mengi, maombi ni mengi ya kukariri yasiyoweza kuleta badiliko ndani ya mtu na yasiyoweza kufanya kitu ndani ya mtu na yasiyoweza kuzaa majibu ya kudumu. Tunapozungumza habari za maombi, ni lazima kama nilikuwa naomba kwa ajili ya kitu fulani, ifike mahali, hata kama nitakiomba kwa muda mrefu, lakini ifike mahali, maanake Biblia imesema ombeni bila kukoma. Kwamba ombeni bila kukoma ina maana mpaka utakapoyaona majibu, na kila kitu kimebeba uzito wake na ukubwa wake na uwezo wake na kina chake katika jinsi ambavyo kinatakiwa na katika jinsi ambavyo kinavyotakiwa kuwa, pia kinabeba uwezo wa maombi unaoweza kukabiliana na kitu hiko. Kwa hiyo kuomba bila kukoma, unaweza ukaenda sana ukaomba, hata kama ukajikuta kwa mwaka mzima unaombea kitu fulani, hata miaka miwili, hata mitatu, nategemea uzito wa kile jambo. Lakini baada ukimalizana na hicho, usirudi tena kuombea hicho. Kitendo cha kurudi kuombea hicho tena, ina maana kuna mahali ushajikwaa tena. Kama utarudi tena unaombea hicho, unarudi unaombea hicho. Na hiyo ndio tabia ya watu kanisa leo. Unarudi unaombea hicho, unarudi unaombea hicho, unarudi, inakuwa unarudi tena pale pale, inakuwa unarudi tena pale pale. Iko shida mahali.
Na shetani ameujua udhaifu juu yako katika hili, na ndo anakushikilia hapa, akijua hapa hapa ndio nitamshikilia. Kwa hiyo unatoka, na hiyo ndio maana ya kanisa kupanda utukufu na kwenda katika utukufu mwingine. Kwa maana yake ni kwamba kama majeshi ya mapepo waliokuvamia walikuvamia katika rank, katika nafasi eneo fulani, ama rank katika kiwango fulani. Kwa mfano, mapepo hapa namba 1 wamenivamia katika kiwango cha chini hichi, alafu ikanisumbua sana mimi kufikia hatua ya kutoka katika edha ni kifungo, ni uharibifu, ni shida, ni kazi, hivyo. Hata kama ni kazi unatafuta, haya, mkaomba mkaomba mkaomba, ikachukua hata miezi 6, mwaka, hata ni whatever, ukaipata ile kazi. Eti upata kazi leo, mwezi ujao unafukuzwa. Haya, tunasema ni bahati mbaya, shetani yuko. Mnaomba tena, wapata kazi tena, mwezi ujao wafukuzwa. Itabidi tuanze kutafuta tatizo ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba lazima kutaonekana kwamba kuna tatizo, kwamba kwa nini hata hospitali una malaria, wamekupa dose ambayo kipimo kimeonyesha kwamba sijui ni namba ngapi, sasa hivi unahesabu malaria kwa namba, kwamba sijui na malaria 6, wanajua kwamba dozi hii, aina hii ya dawa ndio itaondoa malaria hii. Alafu umepewa ile dozi, umekunywa, imemalizika. Alafu wewe unarudi tena kupima, malaria bado ipo. Haya, watasema labda wale wadudu, kipimo cha kwanza kinaonyesha vibaya, watakupa dawa. Unapima, malaria bado ipo. Wataanza kufanya uchunguzi zaidi. Jinsi ilivyo katika ulimwengu wa damu na nyama, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Mapepo wanaokufuata katika kiwango cha namba 1 cha chini ni mapepo wa aina fulani wa hali ya chini. Kwa maana kwamba utakapoingia kwenye maombi na ukaweza kuwashinda hawa, ina maana umetoka kwenye kiwango hiki unapanda kwenye kiwango cha utukufu mwingine. Usifikiri shetani atawaleta mapepo hawa tena. Hawezi kuwaleta hawa kwa sababu hawa una uwezo, umewashinda. Atawaleta ambao wamewazidi hawa nguvu na maarifa na uwezo kulingana na ranki na nafasi zao. Watakushikilia hapa namba 2. Kwa maana yake ni kwamba yale maombi uliomba kuwatoa mapepo haya sio utakaoomba kuwatoa hawa. Na kama tatizo lilokuwa limekushikilia hapa ama matatizo yaliyokuwa yamekushikilia kwenye namba hii moja, tuliomba ama ukaomba ama mkaomba yakaondolewa, haiwezekani tena ikawa matatizo ni yale yale. Hawa hawajaji na staili ya hawa tena, wanakuja na mbinu zao, wanakuja na staili zao, wanakuja na vitu vyao, wanakuja na jinsi yao, wanakuja na uweza tofauti, wanakuja na nguvu tofauti, wanakuwa wamejizatiti zaidi ya hawa, kwa sababu wanajua wenzao waliharibiwa. Kwa hiyo na wao wanakuwa wamejipanga vizuri, kama ni zana wanachukua za kutosha. Na wewe hapa ulifanya tu maombi ukashinda, alafu unataka yale maombi uliyofanya hapa uyafanye hapa, pata kujisumbua sana, maana hawatatoka. Na hawatatoka, watachukua nafasi ya kutengeneza base, yani watatengeneza makao watakaa, kwa sababu kile unachokifanya ama unachokisema wewe bado uko hapa. Watatengeneza base, kwa maana watatengeneza makao ya kudumu katika eneo hilo na kufanya lile tatizo liwe sugu kwako mpaka utakapoweza kutoka hapa. Umeomba sasa vizuri, sio umeomba vizuri, umeomba na wameondoka. Watakuja wengine katika level nyingine. Maombi uliyofanya hapa hayatawaweza hawa. Kwa hiyo katika kile kiwango unachopanda ndivyo ambavyo shetani naye huongeza mbinu na maarifa namna gani ya kukabili. Na wewe unatakiwa pia kuendelea kuongeza maarifa namna gani ya kuendelea kukabili. Na sisi kama kanisa, maarifa namba 1 ni namna gani ya kuachana na uovu. Kwa sababu Ndicho kiwango ambacho kanisa kinatakiwa kiwe kinapanda kila itwapo leo. Haiwezekani kwamba mtu ameokoka akiwa mwenye dhambi, alafu anaingia anaanza kupanda. Akishapanda akifika pale, ghafla unakuta ni kama kibofu kimefanya, anarudi chini, anaanza kutembea pale chini. Sasa unakuta mapepo yale yalikuwa yanamchezea shere kule chini ndio wanaanza kucheza shere naye. Na kanisa ndivyo ambavyo tulivyo, na ndio maana tunashindwa kupanda utukufu. Lakini nataka niseme na wewe neno moja hapa, labda umwambie Mungu akupe neema ile ya yule mwizi pale msalabani itokee kwetu, ambayo si vibaya kuiomba, hata mimi naiomba. Lakini katika ukuaji wetu wa kiroho, ili tuweze kuingia katika mbingu ya tatu, si kimaombi tu, hata baada ya kuondoka duniani bado lazima niwe na uwezo wa kupenya hapa, sio uwezo wangu, kwamba niweze kumshinda shetani kwa zile kanuni za Mungu zinazonitaka mimi kumshinda nazo, kwamba lazima niweze kuyaishi yale maisha ambayo Mungu anayataka niyaishi, na kuyaishi maisha hayo ambayo Mungu anataka niyaishi ndiyo kupanda kwako. Na hauwezekani ama haiwezekani ukayaishi yale maisha ambayo Mungu anataka uyaishi, kwamba ukaondoka katika kiwango cha kwanza, ukaondoka kwenye kiwango cha pili, ukaingia kiwango cha tatu, ukaondoka kiwango cha tatu, unaendelea kupanda, alafu ukaendelea kuwa mvivu kwenye maombi. Una miaka 5 kwenye wokovu na bado maombi yako ni ya kuchelewa, ama hata una miezi 6 kwenye maombi na maombi yako ni ya kuchelewa. Iko shida mahali katika maisha yako ambayo lazima ujue namna gani ya kuigundua. Na kama shida hiyo ya maombi tu umeshindwa kuikabili, ufalme wa Mungu ni ndoto kwako. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana nikasema labda tuombe yale maombi ya kumuomba yule nani mwizi pale msalabani alimuomba Yesu, kwamba dakika ya mwisho basi unijalie tu hiyo neema kama itakuwepo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivi vitu viko wazi hapa duniani. Shetani njia yake kubwa na mbinu zake kubwa ni kutuzuilia na kutushikilia tushindwe kuomba, kwa sababu anajua nguvu ya maombi ndiyo inayomkabili yeye kumdhoofisha. Na ili aweze kudhoofika, asikushike wewe, asikung'ang'anie wewe, kwa maana kwamba asiendelee kuwa na nguvu juu yako. Lazima uwe mtu wa maombi ambayo maombi yako yanapenya kufika katika mbingu ya tatu. Sio uwe mtu wa maombi tu, uwe mtu wa maombi ambayo maombi yako yanapenya na kuingia mbingu ya tatu. Unapoomba ujue maombi yako yanapaswa kuingia pale. Neema Mungu kitosha hapa, tutaangalia kwamba nitajuaje kwamba maombi yangu yanafika katika mbingu ya tatu. Haleluya. So bila ya maombi hakuna mahali kanisa linaenda. Hatuwezi kwenda mahali, ninaendelea kwenye kufundisha sasa. Hatuwezi kwenda mahali ama kanisa haliwezi kufika mahali ambaye nimetoka kuelezea sasa hivi kama utangulizi wake. Kanisa haliwezi kusogea hatua, kanisa haliwezi kupiga hatua, kanisa haliwezi kubadilika, kanisa haliwezi kuwa, yani hakuna mahali tunaweza tukaenda, kwa maana hata yale ambaye Mungu hapendi tufanye itakuwa ngumu kwangu mimi kuachana nayo kwa sababu ya kushindwa kuomba. Kwa hiyo maombi yanakutengenezea maisha, yanakutengenezea jinsi ya kupiga hatua. Andika hiyo. Maombi yanatengenezea jinsi ya kupiga hatua za kiroho. Maombi yananitengenezea jinsi ya kupiga hatua za kiroho. Kupiga hatua. Piga hatua za kiroho. Kwa nini maombi yananitengenezea jinsi ya kupiga hatua za kiroho? Maombi yananitengenezea jinsi ya kupiga hatua za kiroho kwa sababu ni ndani ya maombi Bwana atakupa mbinu anazozifanya shetani juu ya maisha yako. Hautashtukia tu kwamba kuru kaniingia huyu, shetani ndio huyu. Atakupa mbinu, atasema nawe, atakupa taarifa, atakuonyesha, atasema na wewe hata pia namna gani ya kuweza kufanya. Anaweza akakupa mpaka na dira jinsi gani ya kuweza kufanya, lakini kwenye maombi. Kwenye maombi. Kwa hiyo maombi yanakupa jinsi ya kupiga hatua, kwamba mahali ambapo adui ametengeneza mbinu zake, amepanga mipango yake, ametengeneza silaha zake za kukuzuilia na kukurudisha chini, Bwana anawahi.
Kwa ajili yako. Lakini kwa sababu ya kushindwa kuomba, hivi ambavyo tunajifunza, sio kushindwa kuomba kwamba siombi kabisa, na kushindwa kuomba maombi yakafika pale juu. Wapi na saa ngapi Bwana atalifunua hilo kwako, na wakati wewe hauonekani kule kwenye maombi? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, ni neema yake tu basi na itoshe na iweze akajifunua. Maana wakati mwingine anaweza akafanya, maana hakuna anayempangilia wala kumzuilia Mungu kufanya anachotaka kufanya. Lakini neema ya Mungu ilitosha kuweza kutambua hili kwamba maombi yananipa mimi kujua ama jinsi ya kuweza kupiga hatua. Uzembe wa kuacha maombi unakwamisha mwendo wa maisha yangu ya wokovu. Uzembe wa kuacha ama kutokuomba unakwamisha mwendo wangu wa wokovu. Kukwama mwendo wangu wa wokovu unakwama. Watu, mtu anakaa kwenye wokovu miaka 20 hakui. Hata mtoto akizaliwa kuna zile hatua za utoto mchanga tangu anazaliwa, mama anataka aone yule mtoto anakuwa. Kuna mabadiliko ambayo huwa yanatokea, kuna vitu vinavyoonekana kwa mtoto yule. Mtoto anaambiwa akiwa na miezi hii anaanza kufanya hii, mtoto akiwa na miezi hii anaanza kufanya hii, mtoto akifika miezi hii meno yanaanza kuota, mtoto akifika mwezi hii unaona anaanza kutambaa, mtoto akifika mwezi hii unaona anaanza kufanya hivi. Mtoto, yani zile hatua za mtoto kuzaliwa zinakwenda, ni nature. Mungu ameitengeneza hiyo, ni nature na inatambulika. Na sisi kiroho kuna hatua ambazo tunatakiwa kukua nazo. Wokovu ama ukuaji wetu wa wokovu hauishii kwenye maneno ya ukiri. Ni siku ya kwanza nilikiri nikaingia ndani ya wokovu. Natakiwa niingie kwenye utendaji, na utendaji mojawapo ni maombi. Maombi yatakayoniwezesha mimi kuvuka na kupenya ili mwendo wangu wa wokovu uwe mwendo kasi, uweze kwenda kwa spidi. Mnaweza kukawa watu wawili mmempokea Kristo wote kwa siku moja. Huyu mmoja akawa ni mtu wa maombi, huyu mwingine akawa ni mtu wa uzembe. Huyu ambaye ni mtu wa maombi kiroho atapanda chati na huyu mwingine atakuwa bado yuko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishindwa kupanda, tunapozungumzia kupanda kiroho ni mabadiliko yatakayokuwa yanaonekana katika maisha yako. Kama nimeokoka na hakuna mabadiliko yanayoonekana katika maisha yangu, haitajalisha hata kama mimi ni nani, hakuna mahali naenda, mwendo wangu haupo, kuna mahali nimezuiliwa. Kwa hiyo maombi yana uzembe wa maombi unanizuilia mimi mwendo wangu wa wokovu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mtu wa maombi ambayo yenye kupenya, kwa maana ili mwendo wangu wa wokovu uweze kwenda, kwa sababu katika kila ile ya kwanza tumesema kwamba nitapiga hatua kwa sababu Bwana atanifunulia mbinu na kadhalika, atasema hata atasema na watumishi wake, atasema. Na nikichukua hatua, hatua unayochukua ni ipi? Ni maombi. Kwa hiyo tunakuwa pale pale, ni maombi tu. Kwa hiyo ile hatua nitakayochukua tayari nimeshapangua mbinu za shetani, na nikipangua ndivyo ninavyosonga mbele. Kwa hiyo hatua hiyo ya pili ni kwamba uzembe utakuwa haupo. Kutokuomba ni uzembe, ni uzembe. Na kama tunakuwa wazembe katika maombi, hatufai katika ufalme. Mtu mzembe ndio yule ambaye Yesu alisema kwamba nani aendaye kulima akachukua jembe alafu akaangalia nyuma, hafai katika ufalme wa Mungu. Hafai. Kwa sababu unaenda unaangalia tu, unaangalia huku, unaangalia watu wanafanya nini, unaangalia watu wanasema nini, unaangalia watu wanasema nini, unaangalia nini na nini. Huwezi kwenda mbele. Shughulika na ya kwako. Wewe una ya kwako ambaye anakutaka usonge mbele. Achana na huyu mwingine unaoanza kuangalia habari zake. Hayo unayoyazunguka nayo ndio yanayokuzuilia wewe mwendo wako, yanakuingiza kwenye uzembe. Badala ya kuingia kuomba kwa ajili yako, mtafute Mungu kwa ajili yako, simama kwa ajili yako, mwambie Mungu ninakuhitaji. Usiombe wakati umekuja kanisani, kuwa na muda wako mwenyewe nyumbani, na sio lazima ukae nyumbani ukajifungia uombe. Chochote unachofanya wakati wowote, popote ulipo. Mimi naweza nikawa naongea na watu lakini naomba ndani. Unatembea barabarani, omba. Unafanya nini? Omba. Maombi haujaambiwa kwamba lazima ukajifungie ndani alafu ujifungie chumba cha ndani. Yako maombi hayo ambayo unaweza kuyafanya, lakini kila wakati hakikisha kwamba uko kwenye maombi. Jenga mazingira ya nafsi yako yazoee maombi, yaani iwe kama imegundishwa na gundi Imegundishwa ndani yako, inakuwa rahisi kutamka. Hauwezi kwanza kwenda kutafuta maneno na kuanza kutafuta mistari kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Mwalimu alitufundisha nini? Tayari imegundishwa ndani yako. Unaona kitu hakijakaa vizuri, unasema shit, mimi nimezoea mapepo you are a liar. Yaani pale pale unamwambia muongo wewe, maana yake kwamba hicho unachokifanya hakifanyiki kwa sababu chatoka kwako. Unakuwa na neno la kuweza kumkabili nalo. Saa hiyo hiyo ukishamwambia hivyo kwamba shindwa kwa jina la Yesu, tayari na malaika wanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasimama katika zamu yao. Lakini sio utasubiri wewe mpaka siku nini, alafu unasema ngoja nikapige simu, nikampigie mchungaji, ngoja sio nimshirikishe nani kwanza, alafu ndo anisaidie. Ngoja nipigie fulani anishauri. Akushauri kitu gani? Tembea na maombi ndani ya nafsi yako. Mambo ya ushauri yatakuja baadaye. Adui yuko hapa na kukabili. Beba silaha ambayo utamwataki nayo. Yeye yuko hapo tayari. Wewe mtu amekuja na silaha unasema nitapiga simu na maelekezo ushaingia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uzembe wa maombi unakufikisha mahali mwendo wako wa wokovu uwe. Unajua kwa nini? Shetani anakutengenezea mazingira ya kuzunguka jangwani katika hayo aliyoyaweka kwako. Utajikuta kuna watu ambao wako kwenye wokovu washasahau kama kuna safari ya mbinguni, wako jangwani wanazungukia yale ambayo yanawakabili. Leo kulikuwa na hiki, jana yeye, alafu ikawa hivi, alafu na juzi tena nimesahau, na wiki iliyopita ilikuwa na hivi, alafu na leo usiku ilikuwa na hivi. Wewe unaenda wapi wewe? Shetani amekuweka jangwani, unazunguka na yale ya pale. Lazima ufike mahali yale ambayo shetani anakuzungusha nayo yakae pembeni. Jamani, pasua hayo mawimbi, uwe mashua iliyobeba shapu, kwamba maombi yako, neno lako moja tu linalotoka kwenye kinywa chako liwe ni wembe wa kukata na kupita na kwenda. Moja tu, hata uhitaji kusema maneno mengi. Hata Petro alipokuwa anazama alisema Yesu niokoe. Akaanza kusema kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, si unaniona mimi, si unajua mimi ni Petro. Hakutaka hata Yesu ajue kwamba ni Petro. Alisema kwa jina lako niokoe. Na akaokolewa. Neno moja tu, lakini litakuwaje ndani yako pale utakapojenga tabia ya maombi? Uzembe utakapokuondoka, uweze kujua uzembe unakuzuia hata kujua kwamba nini unatakiwa kusema katika lipi. Kwamba adui huyu amenikabili, niombe vita, niombe maombi ya vita, niombe nini? Kwa sababu ikifika wakati wa kuomba maombi ya vita, wewe unainamisha kichwa. Ikifika wakati wa kutakasa, wewe unainamisha kichwa. Kwa hiyo unaelewa wakati wa nini, unaelewa majira gani, unaelewa kitu gani. Lazima uelewe kabisa kwamba kama ni adui, adui si ndugu yako, kama nilivyosema, na kama ni kumkabili. Mtu hawezi kuja anataka shari kwako, alafu kisha ukaruka unasema jamani, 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 jamani. Unainuka unamwangalia, alafu sema unasema nini? Ni kama wakati wa praise service nikasema shetani umeamua kuvaa njuga na mimi nitasimama mpaka kije kieleweke kile ambacho Mungu alitaka kufanya lazima kifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampa, unamwataka, anakuataka na wewe unamwataka, lakini unamwataka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwamba wako uwe ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo uzembe wa maombi. Usiwe mtu wa maombi ya kushukuru tu unapoenda kulala na kushukuru wakati wa kuamka. Angalia maisha yako, masaa unayoishi, usiondoke kwenye maombi. Huo ndio watchman. Usiondoke. Hata usipige kelele, ndani ndani ndio kunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuwa unakabiliana na kila hali zinazojitokeza kila wakati. Utakuwa unakabiliana nazo, wewe unaenda, ndio unaenda, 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 ndio mwendo wako unavyoenda na kufikia mbali. Lakini kwa hali ambayo kanisa tunaokwenda nayo leo, kuna hatari kubwa sana ya kubaki nyuma na kushindwa kwenda mbele. Haleluya. Ukitazama maisha ya watu wengi waliotembea na Mungu katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya, walikuwa ni watu wa maombi. Yaani walikuwa ni watu ambao maisha yao yalijitenga. Ni watu ambao maisha yao yalikuwa makini. Ni watu ambao kila kitu kilichokuwa kinatokea walikuwa alert, walikuwa wanakita, yani unatafakari kitu mara kinapotokea. Na kutafakari kwako unakitafakari katika ulimwengu wa roho, sio kukitafakari katika ulimwengu wa damu na nyama. Tafakari ya ulimwengu wa roho ni ya maombi. Wakati mtu anazungumza na mimi, mimi namwambia Roho wa Mungu, naomba nipe nia ya moyo wake. Anamaanisha nini cha anachosema? Kwa hiyo mtu anasema we, anasema Ndani nishaambiwa na majibu na kila kitu. Wewe unamaliza kusema, mimi majibu yako ninayo. Watu waliotembea na Mungu walikuwa watu wa maombi. Ndio maana waliweza kutembea na Mungu. Wakati Mungu anaposema na wewe, kama wewe moyo wako haujajikusanya, nafsi yako haijajikusanya ili kuweza kuwa katika maombi, yani nafsi yako, moyo wako, roho yako haijajikusanya katika maombi kwa mwelekeo wa kuzungumza na Mungu, ina maana hata wakati Mungu atakaposema na wewe hautamsikia ama hautamuelewa. Na ndio maana leo kila siku nimeota hivi, sielewi maana yake. Kuna vitu vingine Mungu anasema na wewe direct, lakini wakati alipokuwa anasema na wewe nafsi yako ilikuwa iko scattered, ilikuwa imetawanyika. Kwa hiyo haiwezi kuelewa, haiwezi kusikia, ila watu waliotembea na Mungu ili waweze kumwelewa Mungu walikuwa watu wamekusanya nafsi yao, wakawa watu wa maombi. Wakati wowote walikuwa attention. Kwa maana yake ni kwamba maombi ni kuweka umakini. Namba 3, kuweka umakini na usikivu. Mtu asiye wa maombi sio msikivu mbele za Mungu. Ndio maana leo kila siku twafundishwa lakini hatufuati. Shida ni moja, sio watu wa maombi. Kwa hiyo wakati Mungu anapotaka ufanye kitu, hata Roho Mungu ndio anayetukumbusha, Roho Mungu ndio anayesema na sisi. Wakati anaposema unakuwa hata wewe usikii wala haupo hapo. Nafsi yako inakuwa imegawanyika, iko kule, iko kule, iko kule, iko kule, iko kule. Kwa hiyo wakati huo Bwana anapokuwa anasema uwe umakini kwako haupo, na umakini unapokosekana usikivu hauwezi kuwepo. Kukaa hivi na kutazama ama kukaa hivi na kumtazama hata mhubiri haina maana kwamba usikivu upo. Unaweza ukakaa ukasikiliza, lakini kama masikio yako ya rohoni yamefungwa, huwezi kusikia. Utasikia kwenye masikio ya damu na nyama, na baada ya mahubiri ukiondoka pale utarudi kufanya yale yale, kwa sababu usikivu wa ndani unatokana na maandalizi yako ya ndani, yale ambayo umeyafanya ya kukaa standby attention katika kile ambacho unachotakiwa kukifanya. Pale mahali ambapo utakapoona kwamba ya mambo yamekuwa yakirudiwa rudiwa kwako ama yakijirudia rudia kwako, na wewe unakuwa baadaye unajikuta ama unakuwa unasahau moja kwa moja. Hii somo sasa mimi sijaelewa. Wacha nimalize tu hii sehemu basi. Tutakuja kuimalizia tena. Hatuwezi kufanya chochote, namba 4. Hatuwezi kufanya chochote, yani kwa maana kanisa. Hatuwezi kufanya kitu chochote na hatuwezi kutembea na Mungu bila ya kuwa